Assalamu alaikum, karibuni. Na leo tutapika keki, lakini kwanza kabisa ningependa kuwatakia Waislamu wote Ramadhan Kareem. Allah tujalie tufunge mwezi wetu salama salmini. Basi na kwa leo tutapika keki kwenye jiko la mkaa kwa recipe rahisi sana, simple kabisa. Unaweza ukapika popote pale ulipo, sehemu yoyote ile uliopo, unaweza ukapika keki hii bila kifaa maalum. Basi tuanze. Hakikisha umewakisha jiko lako la mkaa, kisha tafuta sufuria kubwa kiasi ambayo itakayoingia baking tin yako, kisha unaweza ukawekelea mawe matatu kwa ndani, ama unaweza ukawekelea chuma kama hivyo. Kisha weka chumvi, ikiwa una michanga unaweza ukaweka pia. Funikia vizuri na wacha ipate moto kama vile oven. Basi kwa kuanza video yetu ya leo utahitaji siagi yenye gramu ya wingi wa 250. Vipimo vyote nitaweka hapo chini katika description box ili usipate kusumbuka. Kisha tutaweka sukari. Sukari nimepunguza, nimepima gramu 200. Sukari ukiisaga inakuwa nyingi zaidi, na ikiwa utaweka sukari bila kusaga ni sawa, lakini ukiisaga ndio utapata keki nzuri, tamu, laini na nyororo. Alafu baada ya hapo unaweza ukachukua mchapio kama hivyo, ama ikiwa una ile hand mixer ya kuchanganyia pia unaweza ukatumia, lakini hapa leo tunatengeneza keki bila kifaa maalum. Na pia unaweza ukatumia mwiko, na utakapopiga mchanganyiko wako wa siagi pamoja na sukari unaupiga mpaka uwe mweupe kama hivyo. Na kisha utahitaji mayai 4. Yakiwa makubwa zaidi unaweza ukaweka mayai 3, lakini yakiwa madogo utaweka mayai 4. Changanya vizuri mchanganyiko wako mpaka uwe umerudi kama vile ulipokuwa umepiga siagi pamoja na sukari. Weka yai la pili, mayai weka kwa awamu, usiweke mayai yote kwa pamoja kwani mayai yana tabia ya kujifunga funga. Endelea kuweka lengine hivyo hivyo mpaka utakapomaliza mayai yako yote. Guys, ikiwa umependelea video hii mpaka hapa, usiache kuniachia like yako. Vile vile ikiwa ni mgeni hapa, usiache kusubscribe. Pia guys, comment hapo chini nipate kujua kama umefahamu vipi. Kisha tutaweka arki, utaweka arki unayopendelea wewe mwenyewe. Mie nimeweka arki ya chungwa na nikaweka na arki ya vanila. Ikiwa uko na arki ya aina yoyote ile unaweza ukaweka, haina tatizo lolote. Na ikiwa una chungwa halisi pia unaweza ukaweka, ikiwa una limau unaweza ukaweka, haina tatizo lolote. Utapima kiasi cha vifuniko viwili ili kukata shombo la mayai, kisha baada ya hapo utachanganya vizuri, kisha tutaongezea maziwa kiasi cha robo kikombe. Na baada ya kuweka maziwa yako pia changanya vizuri. Mchanganyiko wa keki utaonekana kama umekatika, lakini haina tatizo lolote, tuendelee hivyo hivyo. Na hapo basi hakikisha umechekecha unga wako, na unga tutapima kiasi cha gramu 250 mpaka gramu 300. Yaani nimepima kikombe kimoja na nusu. Na weka unga wako kwa awamu, kisha baada ya hapo koroga vizuri. Hapo nimekoroga na kijiko, lakini nikaona sio sawa, nikachukua mixer yangu nikaendelea kukoroga vizuri na kupata mchanganyiko mzuri kabisa na keki laini iliyochambuka. Baada ya hapo basi endelea kuweka awamu iliyobakia hivyo hivyo polepole polepole, huku ukichanganya vizuri, na ukiona unga wako umekuwa mzito zaidi unaweza kuongezea robo ya maziwa iliyobakia, kisha koroga vizuri. Hapo hakikisha umeshatayarisha baking tin yako kwa ajili ya kuokea keki yetu nzuri tamu na ya kupendeza, keki ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Baada ya hapo, kama unavyoona mchanganyiko wako unatakiwa uwe kama hivyo. Basi hapo unaweza ukaugawa ukaweka kokoa ama pia unaweza ukabake kama hivyo mimi. Kama unavyoona tini yetu ipo tayari kabisa, pakiza siagi kisha nyunyiza unga kwa juu. Baada ya hapo tuende jikoni tuone vipi tutapika keki yetu. Na ukishaweka mchanganyiko wako kama hivyo, hakikisha unaipigapiga sufuria yako na chini kama hivyo, ili kuepusha keki kupata vitobotobo wakati wa kukata keki yako. Na sasa ni wakati wa kuoka keki yetu. Kama unavyoona hapo, utachukua sufuria yako utaiepua uiweke chini, kisha weka baking tin yako uliowekea mchanganyiko wako wa keki, funika vizuri na hakikisha umefunika vizuri sana ili hewa isiingie ndani. Weka moto kwa juu, hakikisha unaweka moto wa kutosha kwa juu. Kama ulivyoona keki yangu ilikuwa kidogo iungue, kwa hivyo kuwa makini sana hapo unapoweka moto kwa juu. Na hakikisha sufuria utakayowekea baking tin yako ulioweka mchanganyiko wa keki ni nzito kiasi, usiweke sufuria nyepesi. Baada ya hapo basi utachukua mchanganyiko wako na uwekelee juu ya jiko lako. Hakikisha hufungui fungui sufuria yako, wacha ipikike kiasi cha muda wa dakika 40 mpaka 45 ama hata jisaji moja. Baada ya hapo, kama unavyoona keki yetu ipo sawa kabisa. Chukua kijiti chako. Baada ya hapo utadunga keki yako na kuangalia kama imepikika vizuri. Kama unavyoona kijiti kinatoka kisafi kabisa. Baada ya hapo basi epua keki yako na wacha ipoe kabisa kiasi cha nusu saa, kisha itoe katika baking tin yako. Kama unavyoona imevimba vizuri na kupikika vizuri kabisa. Wacha tuikate tuone kwa ndani vipi ilivyochambuka. Yaani kama ulivyoona ni recipe rahisi sana, unaweza uka include keki hii katika kuandaa iftari yako, inafura vizuri kabisa. Guys, sikusema kuhusu baking powder kwa sababu nilitumia unga wa self raising flour, lakini unaweza ukaweka baking powder kiasi cha kijiko kimoja chakula. Kama unavyoona keki imechambuka hatari sana, ni tamu kabisa. Basi enjoy recipe yetu ya leo, na nitaweka recipe kila siku inshallah mwezi wa Ramadhani. Bye.